Ni majonzi, vilio vikiwa vimetawala katika eneo hili. Hawa ni wanafamilia wakiwa wanatoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro, Dr.
Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe Mungu mwenyeji Mheshimiwa Festo Sarimu kwa dakika 2 kwa sababu. Karibu.
Tixon Nzunda. Mwili wa Dr.
Baba Padri, wanafamilia, Mheshimiwa mgeni watoto, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wote wa serikali, vyama, wananchi mliojumuika na sisi, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo.
Tixon Nzunda leo unaagwa kwa mara ya mwisho hapa katika makazi yake yaliyopo eneo la Shantown, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, na baadaye majira ya saa 10 mwili wake utaelekea jijini Dar es Salaam kwa kupitia uwanja wa Kia, na siku ya kesho wakazi wa eneo la Goba ambapo kuna makazi yake mengine watapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho.
Asalamu alaykum. Nadhani Mheshimiwa Saashisha amesema kwa niaba ya wahudumu wote, lakini mimi niseme kidogo tu kama jirani
Lakini siku ya kesho mwili wake utasafirishwa kuelekea Mbeya ambapo mwili utakwenda kuhifadhiwa siku ya Jumamosi kule mkoani Songwe.
wa ndugu yetu Tixon pamoja na familia yake, lakini mwanajumuiya mwenzake.
Kinachoendelea hapa sasa hivi ni mwili kuagwa na wakazi pamoja na watu mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili, ndipo baadaye utapatikana fursa ya kuweza kuusafirisha mwili huu.
Alipohamia hapa na nikakutana naye kwa utambulisho, baada ya kumfahamisha mimi ni mgonjwa wa mjini, maisha yako jirani aliuliza swali moja, mimi ni Mkatoliki, ningependa kujua kama kuna jumuiya hapa.
Dr. Tixon Nzunda alifariki siku ya tarehe 17 katika eneo la Kia baada ya ajali mbaya ambayo ilihusisha gari lake na gari la kubeba mitungi ya gesi, ndipo akafariki papo hapo akiwa na dereva wake.
Nilimuunganisha na viongozi wa jumuiya, akaniuliza wanasali siku gani?
Tuko pamoja hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea yote ambayo yanaendelea mpaka ndugu yetu atakapoenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Nikamwambia wanasali Ijumaa saa 11 jioni. Akasema kwa namna ya majukumu yangu itakuwa vigumu sana kushiriki.